Akifungua maonyesho ya pili ya biashara na teknolojia ya madini katika manispaa Shinyanga kwa niaba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Naibu Waziri wa Madini Profesa Shukrani Manya amesema biashara hiyo ya uuzaji wa madini kwa siri inapaswa idhibitiwe kwa kuwa inalenga kukwepa kodi inayotokana na madini hayo.
Sisi katika takwimu zetu, Chunya na Shinyanga ya kwako, Chunya na Shinyanga ya kwako ndiko ambako bado kuna utoroshaji mwingi.
Kwa upande wake, Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Wadogo nchini FEMATA John Bina ameitaka serikali kufikiria namna bora ya kuboresha teknolojia ya uchimbaji wa madini inayotumiwa na wachimbaji wadogo, huku wabunifu wa teknolojia ya uchimbaji wakiomba serikali kuwasaidia mitaji.
Ningeshauri serikali ni namna gani tunaweza tukaongezea hii teknolojia. Kwa mfano sasa hivi hii gearbox sasa hivi ni ya trekta, tutafanyaje mbinu zingine mbadala za kuwapa elimu zaidi, lakini pia za kuwapeleka nje ya nchi ili waweze kujifunza kwenye teknolojia zingine.
Teknolojia hii tunajaribu kuibadili badili, lakini tuna vikwazo sana vya mitaji.
Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga Dr. Philemon Sengati amesema mkoa wake umejipambanua kupanua wigo wa biashara katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara na nchi za maziwa makuu.
Kutokana na kukua kwa uchumi wa Shinyanga na kuongezeka kwa uzalishaji katika sekta ya biashara, viwanda, madini, uongozi wa mkoa kwa kushirikiana na TCCIA, ofisi ya madini ya mkoa SIDOVETA, mamlaka za serikali za mtaa na wadau wengine, tuliona ni vyema kuanzisha maonyesho ya biashara na teknolojia za madini.
Watu wakichimba madini, wakipata pesa mfukoni, wewe siasa inakuwa nzuri. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinaboresha juu ya maisha ya wananchi.